Ay. Aya, asante sana. Unajua tuko kwa kanisa sasa, nimeogopa. Itakuja tu, tulia kwanza. Mnataka kusikiza earthquake? Haya, weka mkono juu, zungusha, sema earthquake, earthquake, earthquake. Asante sana. Earthquake imefika Nandi, lakini earthquake kubwa ni ya Mwenyezi Mungu. Na mimi natoa shukrani kwa sababu viongozi wetu wa kanisa, Chumba, Dr. Korir na Bishop Rob na wenzao wote wametuongoza kwa maombi ya kitaifa hapa Nandi, tukiwa na ndugu yetu Sang na mke wake Mandago na viongozi wote. Tunatoa shukrani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ni siku kuu na mvua ikanyesha na mvua imepita na sasa the road and the sky is clear. Mimi nataka nitoe ndugu yangu gavana shukrani sana kupitia kwako, kwa sababu wakati viongozi wetu wa makanisa walisema wawe na siku hii, ndugu yetu William Samoei Ruto akaniuliza pia na spika wetu ndugu JB Muturi kwamba tuje hapa tuungane nanyi na tulete salamu zake. Mnazipokea? Mnapokea kabisa? Tukirudi tumwambie Nandi iko sawa, si namna hiyo? Asante sana. Wameomba kwa njia ya kipekee, wameomba juu ya familia, maombi juu ya uchumi, juu ya watoto wetu na elimu, maombi ya kidini kwa wale wa church leaders ama religious leaders, na maombi kwa ndugu zetu ambao wanapeperusha habari, na pia taifa nzima na viongozi. Walichagua kila sehemu baada ya kufikiria kwamba tuombee hizo sectors pole pole. Kwa hivyo tunasema thank you. It was a very calculated message kutoka kwa kanisa. Hata sisi tukapiga hapa magoti na kusema ukweli tulivumilia na tukaumia kidogo, lakini tukapiga magoti kwa Mwenyezi Mungu na tukasema amen. Sasa tunajua ni lazima tufanye exercise ya kupiga magoti zaidi, ama namna gani JB? Sasa mimi nataka tu niseme mafupi kuhusu Kenya yetu. Mimi ni jirani, mnajua, na mimi nitazungumza kama jirani, kama rafiki na kama Mkenya. Jambo la kwanza, leo ni siku ya wafanyikazi ulimwenguni, Labor Day, na pia ni Jumapili, na pia ni siku ambayo tunakuja kwa sababu kesho tutakuwa tukisherekea nadhani ile Eid ya wenzetu Waislamu. Kwa hivyo ni jambo la kushangaza kwamba haya yote yanakuja this specific weekend. It is a special weekend kwa Wakenya na watu wa ulimwengu. Na kwa Labor Day, kwa sababu waliombea uchumi hapa pia, siku ya Labor Day, 1st of May, ni siku ya kupeana hope kwa wafanyikazi, kwa sababu uchumi wetu katika taifa la Kenya umekuwa na shida Gharama ya maisha inatufinya zaidi sisi wote hapa. Hakuna yule ambaye ana nafuu. Na Wakenya wengi wamepoteza kazi kwa sababu ya hali duni ya uchumi. COVID ilikuja ikachangia, lakini hali duni ya uchumi imezidi kutusumbua. Na wafanyikazi wengi wamepoteza their livelihood. Kwa hivyo hii ilikuwa siku ambayo tulikuwa tunategemea kwamba wale watasimamia siku hii, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Kenya, awe anatoa hotuba ambayo itapeana tumaini kwa Wakenya na tumaini kwa wafanyikazi wa Kenya na tumaini kwa wananchi wa Kenya kwa kijumla. He should have been giving hope to the people of Kenya, to the workers of Kenya. But I am sorry to say, today we were listening to a speech from the President of Kenya who is not giving hope to the workers of Kenya, but he is giving them a litany of his problems. Haya ni maajabu. Mimi nataka kama Wakenya tufahamu kwamba bei, na sisi tunafahamu bei ya mafuta imepanda, bei ya unga imepanda, pakiti ya maziwa ukienda sasa ni shilingi 90 ama 80 kwa duka. Bei ya unga ndio hiyo imeruka. Hata wale wamama ambao wanajua kutengeneza chapati karibu na mjengo hawauzi chapati kwa sababu unga ya ngano bei imeharibika na mafuta imepanda. Sasa haya yote, Mr. President, the English say the buck stops with you. Mr. President, the buck stops with you. You cannot on Labor Day stand out and address the nation and start telling them that the prices of commodities have gone up, inflation is high, the cost of living is high, because the deputy president was not sitting with you. Tusidanganyane. Tusidanganyane. Ukweli wa mambo, President atueleze ni lini aliitisha full cabinet, the last time he called the full cabinet of Kenya. Ni vizuri aeleze wa Kenya, when did he, as President of the Republic of Kenya, have an agenda on the table of the cabinet to deal with how to reduce the cost of living in this country? When? Mr. President, when? When did it happen? When was there a last full cabinet meeting? Haya ni maswali ambayo sasa tumefika, sasa tumebaki na siku less than 100 days to the election. If you have not solved the problems of Kenya, surely you are not going to solve them in the next less than 100 days. You just take it easy, know that you have done what you could do, let the next government of Kenya Kwanza come in na tuanze kutoa suluhisho katika maisha ya Wakenya. Tunaelewana? Sisi tuliungana na Mheshimiwa William Samoei Ruto na JB Muturi na Wetangula na wale wengine ambao tumeungana na ndugu zetu wakina Sanga wakisema, na ni kweli tulianza hii maneno Hapa hapa tu tukaongea, na mimi nataka niwaambie, ANC is a party that means well for this country. UDA is a party that means well for this country. Ford Kenya is a party that means well for this country. The Democratic Party of Kenya means well for this country, ikiongozwa na Muturi and other parties. Na sisi tulikuja pamoja tukasema there's a season and there's a time kwamba tukitazama yale ambayo yako katika Kenya ambayo yanatusumbua, saa zingine ni lazima tuweke ubinafsi kando na tuungane, tupambane na yale mabaya ndio tuokoe taifa letu. Kwa hivyo sisi tunataka Wakenya wapate ajira. Tunataka tupigane na ufisadi. Tunataka mkulima apate nafasi ya kuweka pesa mfukoni. Mkulima wa majani chai, mkulima wa maziwa aweke pesa mfukoni. Tunataka watoto wetu wasome, tunataka madawa yawe katika hospitali. Jameni, hatuwezi kuwa pale tukiwa na malawama. Mr. President, madeni ambayo yanatukumba ndio yaya yanachangia uchumi mbaya. Madeni ambayo yanatukumba na wewe unayajua ndio yale yanafanya ushuru unaenda juu. Madeni ambayo yanatukumba ndio yale yanafanya sasa wewe badala ya kupambana na madeni unaanza kurusha lawama kwa Mheshimiwa Samoei Ruto. Pana. Kenyans must be told the truth. Jana tulipokuwa kwa mazishi ya Mheshimiwa Mwai Kibaki, hata hotuba za watu wote zikatoa message zikasema kwamba kitu kimoja, legacy moja kubwa ambaye Kibaki alituachia ni ile katiba ya 2010. 2010, katiba ya 2010 was a major legacy of President Kibaki. Walisema jana Othaya, hata kwa kitabu ya eulogy iko, hata kwa hotuba ya rais kule Uhuru, Nyayo Stadium alitaja hii mambo ya katiba. Mr. President, if Kibaki's legacy of a 2010 katiba was a major legacy, why do you want to destroy that legacy through BBI? If you truly believed that Kibaki has left a critical legacy in the name of the Constitution of 2010, why were you in a hurry without proper consultation? Why were you in a hurry leading to an attempt to overturn or mutilate that legacy of Kibaki through the BBI? Kwa sababu leo amesema anaomba tarehe 9 mwezi wa 8 ifike mchague Raila ili labda BBI irudi. Si tumesema Wakenya hawana kazi, hawana ajira, maisha imepanda, mambo ni mabaya, hakuna pesa mfukoni, madeni yamezidi. Sasa Mr. President, on Labor Day, on a Labor Day, when you are supposed to give hope to the people of Kenya, to the workers of Kenya, your message is that you hope they will elect Raila Odinga so that BBI can come back. Uchumi kwanza ama hiyo maneno ingine kwanza? Uchumi kwanza ama hiyo maneno ingine kwanza? Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8, tarehe 9 mwezi wa 8 tumalize mapema, eh?
Na mimi nataka niwaambie, we want a decisive victory. We don't want a narrow victory. We want a decisive victory. Tunaelewana? Hapana nusu nusu. Hapana ile itapatiana ule jamaa wa kitendawili nafasi ya kukimbia kotini. Tunataka decisive victory. Kwa hivyo sisi tunasema tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tunataka kila Mkenya ajitokeze apige kura, tumalize hii kesi kwa round 1. Sisi hatutaki round 2. Round, round. Kwa Kalenjin wanasema round, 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 round agenge. Si namna hiyo? Tunataka round agenge. Na hii tumepitia, na mimi nawapongeza wale wamekuwa hapa, vile Muturi amepongeza, vile Sang amepongeza, Mandago. Mimi nasema pongezi kwa wale walijaribu wote. Mumekuja hapa mbele, mumesalamiana, mumezungumuza. Unajua kuna friendly matches. Hizo ilikuwa friendly. Sasa friendly match imefanya nini? Imeisha. Sasa tunangoja main match. Mimi ni mtu wa Man U. Najua iko Arsenal hapa na wengine, si namna hiyo. Lakini sasa hata mkiwa kwa hiyo friendly, si unamaliza mna sasa ikikwisha friendly unangoja kulenga ile yenyewe. Hawezi kusema kwa sababu nilishindwa kwa friendly sasa nitaharibu timu yangu. Wewe kama ni Kenya Kwanza wa ANC, Kenya Kwanza wa UDA, Kenya Kwanza wa Democratic Party, Kenya Kwanza wa Ford Kenya, kama umemaliza friendly nimekwisha. Usiharibu timu ile kubwa ya Kenya Kwanza. Si namna hiyo? Na wale ambao ni wakimbiaji wanasema mnafanya ile nini? Qualification heat, Ama mnafanya, mnaita namna gani? Heats, si namna hiyo? Unajua hata mimi nilikuwa nakimbia 100 meters kwa siku zangu. Sasa kwa hizo heats unafanya heats alafu unabaki na wale number 1, number 2 ambao wameingia kwa ile qualifiers. Lakini wanapeperusha bendera ya Kenya. Si namna hiyo? Wamemaliza heats lakini wanapeperusha bendera ya Kenya. Sasa heats zimekwisha, hawa watapeperusha bendera ya Kenya Kwanza. Si namna hiyo? Sasa wewe unaweza kuwa kwa heats, unaweza kuwa hapa wa Kenya, na badala ya kushabikia Kenya na bendera ya Kenya unaenda kushabikia bendera ya Urusi ama ya nchi nyingine. Inawezekana namna hiyo? Haiwezekani. Kwa hivyo ile heats ambazo tumemaliza ni lazima tujue kwamba tunarudi kwa timu yetu ya Kenya Kwanza. Tunataka wale wapate number 1, number 2, number 3. Mpaka wale wengine wa kuzimia wazimie. Tunataka tusikie kwamba they did not finish the race. Walizimia huko nyuma, si namna hiyo? Ama wewe namna gani? Si mimi ni jirani mwema? Ama niko na makosa? Ama niko na kasoro? Na nani anaona nilifanya makosa kuungana na Ruto? Kama wewe unaona nimefanya makosa, basi beba mkono juu nikujue. Yuko? Tulifanya makosa kuungana na senator, na Sang, na Mandago, na hao wote, na ANC iko sawa, na UDA iko sawa, na Ford Kenya iko sawa, na Democratic Party iko sawa. Sasa hapo ndio tutajenga, na hapo ndio Ruto atapata ushindi. Na Ruto akipata ushindi, Mudavadi amepata ushindi.
Na JB amepata ushindi. Na Wakenya watakuwa wamepata ushindi. Ili tumalizane na hii siasa ya utapeli, hii siasa ya uongo, hii siasa ya kunyanyasa Wakenya, hii siasa ya kuongeza bei na kujaribu kusema si mimi ni yule, si mimi ni yule, si mimi ni yule. Mnajua hiyo hadithi? You cannot keep on passing the blame to somebody else. The president of Kenya is President Uhuru Muigai Kenyatta. The government in place belongs to President Uhuru Muigai Kenyatta. That is the truth. And if the cost of living has gone beyond the means of ordinary Kenyans, President Uhuru Kenyatta, the buck stops with you. Mimi nimemaliza. Maombi yamekuwa mazuri. Hapana, leo nitawaachia hapo. Leo nitawaachia hapo, si namna hiyo? Kwa sababu ni siku kuu kabisa. Unajua saa zingine ukiongea sana unaweza teleza ulimi. Mimi nadhani nimezungumza ya kutosha. Maombi yameingia. Wamesema tusiwe wa kutoa porojo na nini. Sasa niambie gani yangu ni ya porojo leo? Si nimesema ukweli? Because we must change the economy of this country. Na mimi nataka niwaambie Othaya tulikuwa. Othaya tulikuwa, my friend. Wakati Samoei Ruto alisimama kuongea. Earthquake ikafika Othaya. Wakati tulikuwa Nyayo kwa hiyo ya National Funeral Service. Haya. Tena wakati alisimama, earthquake ikaingia. Sasa hata wale wanapenda kuambia wakubwa, you know there are some people who never want to tell the king that the king is naked. So mnajua hiyo phrase? You never want to tell the king that the king is naked. My friend, Azimio is naked. And if they don't want to know, if they don't want to learn early, tarehe 9 mwezi wa 8, make it very clear to them that Azimio is naked. Hii mambo tunataka Kenya iheshimike. Tunataka demokrasia. Na mimi nashukuru sana Dr. Korir, because in the resolutions you also said that you want to make sure that the IEBC shall be given the opportunity to have a free and fair process for the people of Kenya. That is where peace is made, through a free and fair process. And we must continue to pray that the IEBC shall not be interfered with, so that Kenyans can make their decision and we can move forward, march forward without any bloodshed. Wahubiri wameomba kwamba matamshi yetu yasilete vita. There should be no war. There should be no injury because of politics. I thank you for all those prayers, because you are very systematic in making sure that Kenya is going to be stronger and greater after the 9th of August this year. That is where we want to go. Let us not be cheated. Let us not be intimidated. Let us not live in fear. Na Sang na Mandago, mkipita kule Vihiga, salamia watu wa huko, waambie ni Kenya kwanza. Na sisi tukipita Nandi, tukipita Uasin Gishu, tunasema the Kenya kwanza. Tukienda kila pahali tunasema Kenya kwanza. Na tunasema round, hapana Kikalenjin. Round, round, round. Hata leo ukienda kwa matatu unasema Ukienda kwa bodaboda round, ukienda nyumbani ukifungua mursik. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wewe bado tuko kanisani.